Maliza Yesu. Mambo ya Kikristo ile kabisa. So leo tuko na invité wetu wa leo. Mshazoea sana ba artiste ba kuimba bakurapuka pale, lakini tukasema ifo na chakula ya roho ionekane hapa Maita l'Empire kwa msana, sisi tubarikiwe juu kama hakuna maombi, kama hakuna neno la Mungu pale, bwana, hii sauti hawezi kuwa naisikia mzuri. Nikigonjwa ifo maombi, nikifanya nini ifo maombi, nikaa niko na hitaji fulani ifo maombi juu ni ile hitaji yangu ijibiliwe. Donc maombi nayo ni ya maana sana, na watumishi wa Mungu ni wa maana sana ndani ya kipindi hiki cha TALENT PUR ya kila mardi na vendredi. So leo mtatoa razi kabisa paske tulichelewa kidogo, na mimi niko moto quand même. So karibu sana mzee,
Tunashukuru.
karibia tena.
Tunashukuru zaidi.
Unajisantira mu studio ya Moria FM?
Hakika tunafurahi zaidi na Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Nasikia atmosfere iko na
Ina starehe kabisa.
Karibu sana mzee. Naomba ujitambulishe kwa wasikilizaji ambao wanakuwa wanatufuata hapa sasa.
Tunasema asante zaidi kwa kutupokea na tuna moyo wa shukurani zaidi kwa wale ambao watufamie wananiita Jasper Alpha.
Ndio. Ndio. Jasper Alpha.
Ya, wengi wananifamia sana na
Jasper Alpha, tuanzie pale vile. Kwa sababu tunapenda tujue Jasper donc kiurefu sana. So kwa nini jina ya Jasper?
kiurefu ya. Kwa nini jina ya Jasper?
Yes.
Kwa sababu wakati nilikuwa nikingali maisha ya kidunia nilikuwa sana nikitamanika.
Yep. Aha.
Nilikuwa nikitamanika zaidi kwa wasichana.
Kivipi? Aha.
Zaidi kwa wasichana nilikuwa sana nikipenda kutoka huku na kule.
Eh. Yep.
Lakini pana siku Yesu alielewa kwamba hatutabakia tena wavuvi wa wanadamu, ili tuwe sawa wavivu wa kuleta watu kwake.
Aha.
Na hapo ndipo nilipewa hiyo jina Jasper, maana yake matière précieuse, pierre précieuse, ni jiwe ya kupendeza, ya kuangaa hivyo.
Wow. Dhahabu sasa ile.
Oui.
Alpha. Alpha mu Biblia ni inasignifia nini?
Alpha maana yake mwanzo.
Mwanzo.
Oh, donc je suis le fils aîné de ma famille.
Aha.
C'est pourquoi mzazi akaona bora niite Alpha.
Na njia ya Kikristo.
Na njia ya Kikristo ni Jasper. Kwa hiyo Alpha ni nyumba ya kunyumba, walikuwa wakiniita Alpha, lakini kwa muda wakati tulipokea Kristo tukaanza itiwa jina ya Jasper.
Kitu kia samani sana. Ndio. Mukazi ya Mungu uko mkariri gani mkazi ya Mungu?
Unaona hapo ndio kunakuwa tatizo, kwa sababu Efesie 4:11, Efesie 4:11 zaidi ina repartir ma ministère.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mais hapo tangalia ya zaidi sana haiko kukua reparti. Mais ça vile kitu yenye unavigia mondani. Il y a des fois on peut m'appeler prophète.
Aha.
Il y a des fois on peut m'appeler pasteur, évangéliste, docteur.
Tupatie directement différence ya prophète, pasteur na évangéliste.
Normalement, hii jina zote tatu gisi unaisema être appelé prophète, donc uko kwanza ku service ya Mungu. Parce que dans l'ancienne alliance, on savait que juu mtu aongee na Mungu, il faut kinywa ya prophète iongee. Mais dans cet état ici, hatuchunge mpaka prophète aongee, tout le monde est prophète. Donc hatuchunge juu atutabirie bia tutakuwa kesho. Non, non. Tu peux prier na Mungu anakufunulia jambo fulani na mengine nabadilika. Haiko sawa sana leo uko nakutana mtu anamletea glisse. Oh, ukifanya hii service njo Mungu atakukumbuka. Mais tuko na besoin ya batu sa vile bale ba Ezekias mwenye wakati prophète Isaiah anamletea message directement akageukia ukuta akaambia Mungu, ndio mimi naka unanituma mtu akia na mimi kama ndakufa. Mais kenye mie ni najua niko na besoin nisikie na uke unasema. Manake mwai wakati ya prophète ni mtu mwenye anezi ongea na Mungu kisha ile message analeta ku peuple.
Yeah. Aha.
Asa tandis que kwa ita mwanadamu aneziomba Mungu na Mungu anasemezana naye, na hata kama kutumia prophète.
Yeah.
Prophète kuna kazi mwa mwaita.
Donc na mimi nikisema mimi naikala mimi napiga magoti nikiomba Mungu, Mungu atezi ongea na mimi.
Normalement ukiomba Mungu kwa kweli na kwa haki, ndio kenye Mungu nakyo besoin.
Mais nishaomba sana.
Non, le problème haiko kuomba, mais ni moment ya accomplissement, parce que kila mtu kuna wakati yake ya kujibiliwa.
Unaweza omba sana, lakini maombi yako ni kelele. Ni question ya ngisi unatembea na Mungu. Oui.
Oh, maintenant tuconfirme jina gani pale itaanza kuita apôtre, évangéliste ama pasteur moya tu?
Ce que j'aime, c'est juste seulement on m'appelle seulement homme de Dieu. On m'appelle seulement homme de Dieu, mtumishi wa Mungu. Parce que être appelé prophète na haufanyi volonté ya Mungu, c'est rien.
Ndio.
Unaweza kuwa na yenye napatia mtu jina ni kazi.
Ndio.
Lakini haujipatia kazi kulingana na jina, hapana. Kazi yenye unafanya juu natuma wanakuita NLB kulingana na kazi yenye unafanya hapa.
Ndio.
Alafu mtu kuna wengine wanajipewa majina na njoo hapa Yesu anasema kuna wale watajiita fulani, lakini kwa mwisho nitaambia ondokeni kwa sababu sikuwajua.
Sikuwajua.
Alafu ya muhimu ni kazi. Sasa kazi ndio unapatia mtu jina, lakini jina haipatiake mtu kazi.
Okay. Jina ipatie mtu kazi.
No. Me kazi ndio napatia mtu jina. Kwa sababu ndezi sema niko director. Ah, nini moja mnayo? Sijue. Lakini hapa nikisema niko mtumishi, kuna maneno ya Mungu ameweka ndani yangu. Afu na sita isema kwa kinywa, inabidi nipite kwa matendo ili watu wahakikishe kwamba huyu ni Mkristo, huyu ameokoka.
Neno gani iko mu Biblia yenye inaweza kufariji?
Neno inanifariji ni neno za mingi sana.
Tuambie moya.
Ya kwanza inasema hivi iko mu Psaume chapitre 30, 34 le premier verset kushuka.
Yeah.
Inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huwa anamponya nayo. Donc mtu anaokoka na mwanajua Mungu, anaweza pitia mateso, anaweza pitia shida. Haiko ile shida ndio inageuka privilege kwa Mungu. Me Mungu anakwaka na ngisa anaweza kama épargner na mabaya yanapendake jitokeze kwake.
Okay kabisa, ile ni neno ya nguvu sana. Na mimi nishaisikia ile siku nilikuwa mkanisa. So prophète, homme de Dieu.
Wow.
En fait, hatuwezi jua gisi ta débuter ku questionner na hatuyajua complètement safari yako ya utumishi wa Mungu. So unaweza tuambia biografia yako en fait?
Cha zaidi namshukuru kwanza Mungu.
Ndio.
Ni jambo ya upekee. Kwa sababu mimi natoka katika familia ya Kikatoliki.
Ndio.
Wazazi wangu ni Wakatoliki. Na zaidi nilikuwa sana nikiona kumtumikia Mungu ni kukosa kazi. Unaona hauna kazi kufanya mkartier. Unaona mtu anavala maveste unasema ba farceur. Nilikuwa na ba frapper vraiment ni aba jeunes benye banaokoka. Ndio si nilikuwa nayua. Na nilikuwa nayua maake ukijitia mu Mungu utakufa uko pauvre. Na mimi namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Nilijua Mungu munjia gani? Ilikuwa tu nilikuwa zaidi kupenda kucheza miziki, nicheza miziki sana.
Ya kidunia.
Nicheza profane sana. Nilicheza sana. Na bamingi walishangala
Unaweza kumbuka hata ulichezaka hata moja?
Nicheza nyimbo za mingi sana. Surtout ma cramp, nifa cramp, nifa cramp na nilikuwa nacheza sana big boy. Nilikuwa fa big boy. Bezangu bamwa bana basha okoka okoka, namshukuru Mungu sana kwa ile. Tulicheza dance vya ma salle de fête, tulikuwa nacheza vya bachala mwala. Tulipata ile wakati ya kucheza vile.
Ndio.
Lakini kwa mwisho bakuwa ananiambia wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Watu wanakia kwetu wanatoa kama ni kwa milima, banakia wanaanza ambia mamangu, garçon wako ni mtumishi wa Mungu, c'est un homme de Dieu. Mimi nilikuwa nasema no, kutumikia Mungu hii maisha ya hivi uko na pastor anavala kiatu inapenguka, sitaweza.
Abo Balikuwa nakuambia mama kama wewe uko mtumishi wa Mungu au walikuwa nakuona mnjia gani pour que bakuinspire baone ki uko mnjia ya Mungu?
Voilà. Asa mamangu yeye alikuwa anazoa sana ma église protestante. Tellement que babangu alikuwa catholique. Alors de toutefois anaenda kuma prière, banamwambia uko na garçon wako wa kwanza mais ni mtumishi wa Mungu. We atatumikia ka Mungu. Sasa mamangu anakia kunyumba ananiambia vile sasa tunakorogana. Koma mie niko vala mabiatu kupenguka matisi akabambi. Jamais je peux pas faire ça. Nilikuwa niko nakatala zaidi.
Ndio.
Na siku ya kwanza mimi naanza mtumikia Mungu, nilianza mkuimba. Bakanitia kwa affiche. Bana nitia kwa affiche. Benye baliona kwa affiche wakasema non, c'est impossible mtu saa huyu naye tumuone anacheza ndio miziki za mumafasi zimwazimo hivi.
Za kidunia, za kidunia.
Mais comment anaweza kuweka kwa affiche? Kumbi kenye Inafanya mtu ana changer attitude ni détermination.
Ndio.
Donc sikuwa najua kama na mimi ningetumikiaka Mungu, mais Mungu alinikamata musanse siwezi elewa. Après kugonjwa yangu ndio nikaanza pata ma vision.
Ndio.
Zile ma vision zikanipousse kwanza enda mu vya Mungu sana. En même temps nikajikutana ale tunaanza tumikia Mungu na nikaona hakuna ingine avantage ya kabambi sababu kumtumikia Mungu, na nikaregrete wakati yangu yani nilipoteza bure.
Ya ulipotezaka bure.
Wow, c'est ça.
So ulianzia ulisema kama wakati ulianza okoka ukaanza mkuimba.
Yeah.
Unaweza tuimbia kidogo hapa talanta?
Ah, kiukweli kuimba ilikuwa ni njia nimeanzia, lakini sijawahi hata kupata partition kwenye kwaya.
Yeah. Ndio unaweza.
Fumi ni kutia tu kama ni care nilikuwa natia, lakini kuimba Mungu hakutuchagua huko. Tulipitia kule, nilielewa ilikuwa ni njia ya mimi kukutana na wokovu, lakini haikukuwa njia yangu ya mimi kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo.
Ndio. Ndio. So ulianziaka mkanisa gani?
Mimi nilianzia kwa Eglise Parole de Vie.
Parole de Vie.
Parole de Vie ni hapo ndio nimeanzia. Afu na zaidi ni mjomba yangu ndio amenimiza zaidi. Afu yeye nimekomalia kwake. Afu yeye alikuwa anaona ya tu huyu jamaa ngali stare stare, anapenda vitu vya anasa sasa.
Yeah.
Sasa siku moja tuko kwenye kwaya, sasa mwenye angelipaswa ongoza kachelewa. Kasema mimi nakamata ndaongoza. Benye tulikuwa nao wakacheka. Nilikamata pale nikaongoza na Mungu akasaidia. Bakanipanga tena mapambazuko nikaongoza. Nikasikia wanaanza nipanga uma mipango. Na pale nikaanza tena kwanza jisacrifice sana, niona ni vya utamu, kazi ya Mungu nikasikia inakuwa ya utamu zaidi. Sasa nikaanza jitoa sana, kujitoa zaidi. Sasa watu wengi wananifahamia wanaya, ah, ule jamaa, ule jamaa, ule jamaa. Nikajitoa sana maisha ya milima, maisha ya maombi, kusoma Biblia sana, na nikakuwa na ile neema ya kuheshimu waliotutangulia. Na zaidi nikamkutana na mtu teza ile identité, est-ce que ule anaweza olewa? Ndio ilikuwa question ya Salomon.
Yeah.
Donc kenye kinapuse mtu akutane anaingia mnyumba ya Mungu et puis anafanya bitu nyeko bizarre, c'est parce que hana maneno ya Mungu ndani yake. Mais maneno ya Mungu ikuwa ndani yake, hata agir selon yeye, mais ata agir selon le roho mwenye ko muyeye.
Yeah.
Parce que kama mtu anakosewa na conscience ya Saint Esprit, ndio pale unakutana iko na agir selon comme un homme animal.
Ndio. Ndio.
Oui, c'est ça.
Alors, uko homme de Dieu.
Yeah.
À part toi, kuko wengine wana nao wanajitaka ba homme de Dieu. Lakini kama mimi nasema kujiita ni parce que unakutana un homme iko évangéliste mkanisa, ni pasteur mkanisa, apôtre, prophète, lakini bo shie tunatembeaka fasi za mingi, na haimaanishi kama tuko wapagani kameme, lakini unakutana pale kwenye nilitembelea juu niangalie nijiactualize na dunia gisi iko na kazi, nakutana les mêmes évangélistes, les mêmes apôtres njo wanikala pale, unakutana njo bako na kamata bia.
Yeah. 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 Yeah.
Eske bia inakubaliwa?
Unauliza juu ya bia.
Yeah.
Unajua hii ni kitu ndaongea zaidi. Kila mtu kwenye maisha iko na mainterdit zake. Kila mtu iko na interdit zake. So na wewe hapo unasuka nyele.
Ndio.
Kuna mwingine akisuka nyele kwake ni shida.
Yeah.
Kwa hiyo sina cha kuhukumu mtu yoyote. Una Samsoni mamake Mungu anamtokea anamwambia wembe sipitake kichwa yake. Unasikia? Na usinye mvinyo. Ni sheria imewekwa kwake. Lakini Paulo iko anamwambia Timotheo, anasema utumie mvinyo kidogo kwa ajili ya afya.
Ndio.
Sio uko unanielewa hapo?
Ni mu verset gani pale vile?
Nitakupatia hayo saizi.
Hapo.
Anasema tumia kwa ajili ya afya. Unakutana kuna vitu vimoja kwako vinaruhusika, lakini kwa mwingine ni pigo. Kuna kitu kwako kinaruhusika, na irudilia kwako kinaruhusika, lakini kwa mwingine ni pigo. Lakini jua mimi naongea hivi kwa sababu kila mtu kuna namna ngisi Mungu alimuita, na kila mtu atahukumiwa sawa sawa na kazi yenye alifanya. Kama Mungu alikupatia mission, mais unaenda en dehors na mission, ndio pale kwenye utapataka condamnement ya mwisho. Alors Hapa siwezi kuwa na temps ya kucondamner huyu mwana kunywaka mwenye hakunywake.
Donc c'est vrai hakuna kucondamner, lakini nilikuwa nasema hivi, mtumishi, kama nilipana exemple kwa mtumishi wa Mungu, sikusema Mkristu wa kawaida, kwa sababu mtumishi ni mtu ambaye tunakuwa tuangalia ko ni kioo, ni kioo, unaona bianezifanya na shie ba Kristu ndivyo tunazipenda tufanye, una comprendre?
Mfano,
Sasa mimi nikimkutana pale vile directement na mimi najua kama atalewa, una comprendre?
Ndio. Ndio.
Na kulewa banatufundisha kama usikunywe pombe,
Ndio.
tandis que yeye ni kioo.
Ndio.
C'est vrai tezi kuwa inaruhusiwa sasa kisi ulisema kwake, lakini yeye ni kioo na anaikunywa mbele yangu na mbele ya mwingine mtu, na tuko namuona sie bote, kisha unaweza sitakuwa
Wow. Ndio. Kwa Wakristo sasa.
kwetu sasa.
Kiukweli ni kosa. Ni kosa ya zaidi. Kwa ngisi unasema kama sisi ni ushuhuda kwa wengine, ni makosa ya zaidi. Kuna mtu anatumia bia pia anaenda kumkataza mtu. Unaona? Hiyo ni kosa zaidi.
Ehe, ndio.
Unajua, na maandiko yanasema wengi watakuja kwa jina langu lakini mimi sifanyi nini? Siwajui. Unaona? Kuna wengine ni watumishi, kiukweli ni watumishi lakini hawakuitwa na Mungu. Anaweza kuongoza njia zisizofaa sawa sawa sana ambao wanatumia mvinyo, anafanya kazi ya Mungu lakini unakutana haendelee kimaisha, haendelee kihuduma parce que y a des principes zenye alidérouter.
Ndio.
Unakutana mtu alikuwa kiroho sana, alipanda, lakini kunafikia tu amua unasikia jina yake wala maisha yake ya kiroho inaanza shuka. Pourquoi? Njia zile yenye alianza endea zinamchafula. So ni vigumu sana kuwa mtumishi wa Mungu ukataze mtu zinaa, sha ukwe wa kwanza kuifanya. Ukataze mtu kunywa pombe, ukwe wa kwanza kuikunywa. Na unajua kwanza ni kitu kibaya. Kwa hiyo haiko vizuri sana kuona watumishi wa Mungu wanahudumia watu. Unajua unakutana watu wengi wanavunjika moyo katika makanisa. Wanavunjika moyo, wanakata tamaa, wanajiuliza Mungu angali wala Mungu haiko.
Yeah.
Na nataka kuambia kwanza mtu mmoja hivi ya kwamba Mungu hayawezaka décevoir mtu, lakini ni mwanadamu ndio maana anawezaka décevoir mwingine mwanadamu. Mais Mungu hayaweza décevoir mtu.
Ah, ni kweli, ni kweli, lakini siyakuwa convaincu.
Yeah. Nieleweshe, nitakuelewesha.
Siyakuwa convaincu kuhusu ile, lakini nawaza acha tu tuiruke. Hapa mjini Bukavu kuko ba prophètes ba mingi na tunabasikiaka sana kwa radio, makanisa.
Yeah. Ndio.
Unaingiliaka mu église communautaire wala mu nini zile zingine ndio za privé, kama privé za
Ah, okay. Akuya kwa kanisa privé. Donc kuko ma CELPA,
ndio zile ma si ni communautaire, ma ECC communautaire, kuko zile zingine ma église de réveil, oui.
ma ECC. Voilà. Ma église de réveil. Voilà.
Unaingiliaka wapi mwa zile?
Kiukweli nilitumikia Mungu sana ma église de réveil.
De réveil.
Ndio nilianzia.
Sawa, ile ndio jibu nilikuwa napenda unipatie.
Lakini sijafika mwisho. Siseme kwamba réveil ni mbaya.
Siyasema vile na mimi siyasema vile na pale maka nipenda niyue kisha niyue kisinda kuuliza kuhusu ba apôtres tunabasikiaka kwa radio, tunabasikia kama kanisa.
Yeah. Okay. Ndio. Okay.
Hapa Bukavu kuna apôtre gani mnaweza kubali hapa sana kwa sasa? Kwa sasa.
Kwa sasa apôtre ambaye nayemkubali zaidi, ba apôtre ni bamingi.
Ndio.
Lakini kwenye mimi naongelea pale nini? Mtumishi ambaye nayemsamini zaidi. Nayemsamini zaidi wote na wasamini.
Sana. Lakini akihubiri wala akitabiri hapa unaitika.
Wote. Ah, okay. Mtu wa kwanza nayemsamini zaidi ni baba ambaye anaendelea kiroho.
Nani?
Ni Pastor Joshua.
Joshua.
Pastor Joshua, Ministère GSP.
Okay. So nini anafanyaka inaweza kuinspire sana?
Nampenda sana namna anavyomshika Mungu. Na napenda ya zaidi ushuhuda yake. Anaendelea kumbana Mungu wa kweli. Na ni mtu ambaye wakati nilimkutana walikuwa wakiniambia, wewe unamfanana Pastor Joshua, unafanana Pastor Joshua. Na kwa nini? Namfanana kunini moya? No, unamfanana tu. La, nikaanza tumika ku ministère GSP.
Ni pale njo nilikutana na Sanai zaidi na kanimiza katika mambo ya roho, kaniongoza vraiment zaidi. Kuongea kwake na hata kuongea kwangu, nikaanza kutana ile neema iko ndani yake, inakuwa inanivutia. Navyompenda kisa navyomtumikia Mungu na ushuhuda ya kweli.
So kushakuwa apôtre hapa Bukavu masha kutabiria kisha bisitimilike sasa kisa alikwambia.
Unajua wanabii wanaweza kutabiri. Wanaweza kutabiri mambo yanaweza kuwa haitatimilika leo, lakini kwa miaka ijayo.
Mbona wa défendre pale?
No, na niko naongea hapa. Inaweza kutimilika. Lakini shida ya Kabambi ndio inavuma Bukavu sana, zaidi Bukavu. Zaidi Bukavu kunakuwa wa prophète ya mingi sana.
Kuongelea Bukavu, ndio.
Kuko ba, c'est ce que moi je les appelle les anarques spirituels. Ni bamwizi. Ni bamwizi.
Uko nagusa kwenye nilikuwa naenda. Okay.
Sipendi nivuke zaidi, mimi nasema ni bamwizi bamoya. Jua nini unajikutana nikijua maisha yako. Nikisha kwa mtu anajua maisha yako, alinakia na udaka mtu mwingine. Ananiambia maisha yako. Mimi nakuwa mimi nakutabiria, mimi nakutabiria, mimi nakutabiria. Epi nakwambia toa sadaka. Unaona? Sasa kiukweli kutabiri ni vizuri. Lakini kama ni Mungu ndio amesema. Na hapa ndio wanabii wengi wanatudanganyia. Mungu anaweza ongea lakini hayaruhusu ambie mtu. Unaona? Mungu anaweza ongea anasema ambia Nelly hivi. Sana mimi pale pale mimi nakwambia kwa sababu Mungu ameruhusu niseme. Lakini Mungu anaweza niambia maneno juu yako. Na hayaniruhusu nikwambie hayo. Unaona?
Okay.
Lakini zaidi hapa Bukavu wengi sana sijawahi kuona wanaonitabiria. Sijawahi.
Siku moja mi niko nikala tu kwa nyumba pole pole hivi, niko nasikia radio.
Yeah.
Nikasikia c'était vers 19h hivi. Nikasikia sauti kwa radio, apôtre moya kama ni prophète nabii iko na prophétiser. Na mimi nikamuita.
Yeah.
Ninga namuita tu hivi, bon, c'est vrai moi je le connais, mimi nilikuwa namuyua.
Oui.
Après kumuyua nikamuita parce que naye alikuwa ananiyua, nikamuita kwa telefone.
Yeah.
Nikamwambia mimi ni mtu fulani matokea fasi fulani. Kwa kweli nikamdanganya, mimi nilimdanganyaka. Pale pale akadécouvrir qui je suis.
Yeah.
Wa kweli. Lakini akaniambia asubuhi kuye kwa kanisa.
Okay.
Nafika kwa kanisa. Bon, iliweza ni convaincre kufika kwa kanisa. Ilikuwa ka vike nilimdanganya kwanza kisha kanicontredire akaniambia kweli. Lakini mimi nafika kwa kanisa bialiniambia sasa. Una comprendre? Nilimwambia sasa bikanivunja.
Yeah.
Na bihawahi tokeaka hata. Émission Talent Pur. Eh bwana, tuko na invité wetu mtumishi wa Mungu Jasper Alpha. So Alpha, utasiambia nini jeunesse yingali mu njia mbaya actuellement?
Kenye ndezi sema juu ya jeunesse ni mambo mbili. Jambo ya kwanza, hakuna nguvu ya jeune kama hademeurer mu présence ya Mungu.
Ndio.
Ni jambo ya kwanza. Pourquoi mimi naisema? Parce que beaucoup de livres na témoigner sana juu ya jeune. Ukiangalia mu Joël 28, inasema que à la fin de ce temps, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Unaona? Ndio kitu ya kwanza. Ya pili, ukisoma mu Ecclésiaste chapitre 12, le premier verset, ndio Biblia iko nasema, ewe kijana, uikumbuke siku ya muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Ndio.
Na Paulo ndio nasema tena nguvu ya vijana ndio fahari yao.
Ndio.
Donc jeune mwenye haiko mu présence ya Mungu anaweza kuwa anapoteza avenir ya meilleur kwake.
Ndio.
Ndio jambo ya kwanza. Jambo ya pili, endezi omba ku vijana zaidi kama sisi ni kukuwa honnête.
Honnête.
Unakutana watu wanachanga changa vitu, haujui mtafuti wapi, hana position.
Un jeune doit avoir la position. Oui, c'est ça.
Jeune anapaswa kuwa na position.
Position.
So tuko atteindre kufa ya émission yetu ya leo. Utezi ambia ba auditeur nini wako na kufuatilia kwa sasa na bakristo benzitu?
Kia zaidi kenye ndezi kusema kwa auditeur na kwa Wakristo wengine wenye ambao kunatusikiliza, cha muhimu zaidi ni kumbana Mungu kwa wakati yote, kwa kila majira, ikuwe majira mabaya, ikuwe majira mazuri, tubakie tunategemea Mungu, paske espoir yetu ya mwisho ni Mungu peke yake.
Ndio. Ndio.
Mwenye anajua leo na mwanajua kesho na kesho yake ni Mungu peke yake.
Ndio.
Binaweza kuwa binakawia, binaweza kuwa binachelewa, lakini mwisho yao binatokeaka. Na Biblia inasema afadhali yule anayepanda kwa machozi, kwa sababu mwisho atavuna kwa furaha. Na hapa ndio ninataka kuongea sana zaidi. Mu Biblia kuna aina ya watu wawili. Maisha yote tuko amo, kuna wakati unaweza tafuta kitu na kipata kwa urahisi, lakini kuna kingine juu kipate inabidi ufurine ma effort juu kipate.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hitaji inaweza kuwa moja, lakini suluhisho iko tofauti.
Ndio.
Sio tunaweza kuwa tuko na hitaji ya pesa, lakini ngisi ya kupata pesa ni njia ziko tofauti.
Ndio.
Kuna mwingine juu apate inabidi acheke, mwingine juu apate inabidi alie.
Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana hatuna haja ya kukata tamaa kama Mungu angana anatupatia pumzi ya kuishi.
Yes.
Yeah.
So ndiona ukuya we peke, eske unaweza tuambia?
Ya zaidi yenye ningeongea, niko na mtu ambaye nimemwalika, ni rafiki kwangu, zaidi tena ni ndugu, na mengine Mungu anajua.
Ndio. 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 Karibu. Ongeza sauti kidogo. Sogea mbele kidogo hivi. Sa karibu.
Okay, nishakaribia.
Hapa tulikuwa Moria FM, emission Talent Pur. Ulikuwa mwaliko wa mzee Alpha.
Hey.
Vile anasema na njoki sipiko.
Ndio.
Nesalimia wa auditeur.
Bon. Premièrement, namsalimia mamangu mzazi.
Ndio.
Oui, aussi babangu.
Ndio.
Hata kama niko naye aussi namsalimia papa Justin aussi.
Unamsalimia tena.
Ah, oui.
Ah.
Ok.
Ok, merci beaucoup. Lakini nakutambia hata jina.
Moi, c'est Elisabeth.
Elizabeth.
Ah, ok.
Mzee Alpha.
Yeah.
Tunashukuru sana kupokea mu emission Talent Pur.
Tunashukuru zaidi.
Nawaza iko njo ya mwisho, hii njo mwanzo sasa.
Ndio mwanzo kabisa.
Njo mwanzo maki tutakuwa na kuya njo. Eh? Ifo Bakristo bakuwe ve.
Oui, tutakuwa na ile wakati kabisa.
Na wakati ya kuwahubiria ifo kunapata nani neno ya Mungu unabahubiria. Donc, so merci beaucoup pour avoir accepté l'invitation.
Merci.
Kwa neno ngalo tongeza pale kwa msa twende.
Tunashukuru tu Mungu zaidi kutupokea na nyinyi. Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Ilikuwa emission Talent Pur, ulikuwa ngambo ya Kadutu, ulikuwa ngambo ya Bagira, Ibanda, Miti Kavumu, kule Panzi, fasi yote ulikuwa unatupata kuna 98 MHz. Eh bwana, tunasema merci beaucoup kututega masikio jusqu'à maintenant. Merci beaucoup aussi juu hautaachia hapa hivi, utaendelea tunafata vipindi vingine vya Radio Moria FM. Nasema merci beaucoup, ilikuwa sauti yangu mimi Nelneddy. Utaweza tu unaweza kushie kupitia mtandao wetu wa kijamii. Ukiingia ku YouTube channel utaandika Talent Pur, utapata hizi emission zote juu zilikuwa live. Ukiingia ku Facebook même chose, utaandika Talent Pur. Ukiingia ku TikTok ni Talent Pur. Ukiingia fasi yote kabisa utajiabone pale, na kuko mashine zingine za radio Moria ziko pale. Utajiabone ku YouTube ya Radio Moria, ku YouTube yangu mimi Nelneddy. Eh bwana, utakuwa na furahi sana paske hii kipindi inakuwa iko live kabisa. Unakuwa unaona ba artiste wako humu, ba invité tu gishi tuko mu radio. Na mimi nasema merci beaucoup, na ndio nasema bye bye. Na nilikuwa na Papi Kauranyi na Orlea Aminja. So tunalomba mutulage pale na nyimbo mwana, ndio tunaenda.